Kwenye uhalisia wa maisha, kila mtu ana kawaida ya kujishtukia. Kuna ile tu hali ya kibinadamu ya kawaida ya kuweza kujiuliza, hivi ni kweli mimi ndiye ambaye naenda kufanya kitu? Nitaweza kukifanya vizuri? Nitapata matokeo kama nilivyopata wakati uliopita? Nitafanya vizuri kama ambavyo natamani kufanya? Na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kujishtukia ni hali ya kawaida, lakini inapozidi kiwango cha kawaida, ikapitiliza, inakuwa ni tatizo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu imekuwa ni kawaida ya maisha yao. Kila anapotaka kufanya kitu fulani, kila anapotaka kufanya maamuzi, kila ambapo anahitaji kuweka nguvu zake na uwezo wake, anakwamishwa na kitu kimoja tu, na chenyewe ni kujishtukia. So kwenye hii episode ninaenda kukuelezea njia 7 za msingi ambazo unaweza ukazitumia kumalizana kabisa na changamoto ya kujishtukia. Kwa hiyo kama ni wewe ndiye ambaye una hilo tatizo, ama ni ndugu yako au rafiki yako, unaweza ukamsaidia kwa kupitia hizi njia 7. Lakini kwa kuanza, naomba tuanze na dalili kwanza. Unawezaje kumjua mtu mwenye changamoto ya kujishtukia? Dalili namba 1 ni watu wenye shida ya kujishtukia ni watu ambao wanashindwa kufanya maamuzi. Tunasema wana kawaida ya kuwa na indecisiveness. Yani unapofika wakati ambapo anatakiwa kuchagua kati ya kitu A au B, kuchagua kufanya au kutofanya, ni watu ambao wanakuwa na staki kwa sababu anajishtukia, yani hana uhakika, nikifanya nitaweza, nisipofanya itakuwaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anajikuta amestuck sehemu fulani, anashindwa kufanya maamuzi ya msingi ya maisha yake. Tabia namba 2 ambayo inaweza kukuwezesha kumjua mtu ambaye anajishtukia ni kuwa na kiwango kidogo cha kujiamini. Wana kawaida ya kudoubt uwezo wao, kuzikataa nguvu zao, na confidence inakuwa ni kitu nadra sana kwa mtu ambaye anajishtukia kuweza kuwa nacho. Tabia ya tatu ni kujilinganisha sana na watu wengine. Wanakuwa na kawaida ya kujikompea wao na wengine. Unakuta amefanya kitu, lakini badala ya kuanza kusherekea matokeo ambayo ameyapata, anataka kuangalia mwenzie aliyekuwa anafanya naye amepata vipi. Au labda unakuta ni watu ambao wako shule, lakini yeye hawezi akaridhika kujua tu amepata maksi kiasi gani. Lazima aanze kutafuta rafiki zake wamepata na wenyewe kiasi gani, ili aweze kujua yuko kwenye nafasi gani. Kwa hiyo ni kama anaendesha maisha yake kutokea kwenye mafanikio ya wengine, kutokea kwenye achievement za watu wengine. Hili ni tatizo. Tabia namba 4 inayokuwezesha kumjua mtu ambaye anajishtukia ni kuwa na kawaida ya kujiona kama hastahili. Unakuta ni mtu ambaye anataka kufanya kitu, anatamani kupata matokeo, lakini yeye mwenyewe pia anajikataa. Ni kama anaona hivi mimi kweli ndo nastahili kupata haya matokeo? Hivi mimi kweli ndo nastahili kuandika hiki kitabu? Hivi mimi kweli ndo naweza nikafanya hiki kitu? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa na ile self deny, anajikataa ndani kwa ndani, anaona yeye hastahili. Tabia nyingine ambayo inatesa sana ni tabia ya kutafuta kuthibitishwa na watu wengine. Watu wanaojishtukia wanakuwa na hii kawaida ya kutafuta kuthibitishwa na watu wengine. Anakuwa ana wazo au ana jambo, lakini hawezi akaanza kulifanyia kazi mpaka pale ambapo atapata ndio za watu wengi. Unakuta atauliza ndugu zake, atauliza marafiki zake, ataenda kumuuliza mwalimu, atamuuliza na mtu fulani. Kwa hiyo ni kama kila siku anaendelea kukusanya ndio za watu. Kwa nini anakuwa anafanya hivyo? Kwa sababu yeye ana doubt kuhusu yeye mwenyewe. Sasa baada ya kujua dalili, ni muhimu pia tukafahamu nini maana ya kujishtukia. Maana ya kujishtukia nimeziweka kwenye maana mbili. Maana ya kwanza ni kuwa una wasiwasi wa uwezo wako wa kupata matokeo kwenye kitu fulani. Kujishtukia ni ile hali ya kuwa na wasiwasi wa kutokuwa na uhakika kwamba unaweza ukapata matokeo kwenye kitu fulani. Sasa hii ndio namna ya kwanza watu wanakuwa wanajishtukia. Unakuwa na kitu specific, labda kwenye kuimba unakuwa unahisi naweza kweli au nitashindwa, labda kwenye kuandika kitabu, au labda kwenye mauzo, au labda kwenye mahusiano, au labda kwenye kupika. Kwa hiyo inakuwa ni kitu fulani specific ambacho wewe unakitumia kudoubt uwezo wako. Unakuwa haujiamini kwenye kile kitu, hauna uhakika kama unaweza ukapata matokeo mazuri. Tafsiri ya pili ya kujishtukia ni kutokuwa unaamini kabisa jumla yote kwenye wewe mwenyewe. Kuna watu sio tu ana hofu na kitu kimoja au vitu viwili, lakini yeye ni jumla nzima ya maisha yake. Anaona kwamba ye hawezi, ye hafai, ye hatoshi, hastahili na vitu vingine kama hivyo. Sasa inakuwaje watu wanajishtukia? Inakuwaje watu wanakuwa na hii kawaida ya kujishtukia? Kuna vyanzo vinne vya msingi ambavyo vimekuwa vinasababisha watu wengi kutengeneza tabia ya kujishtukia tena na tena. Sehemu ya kwanza ambayo inatengeneza hii tabia ya kujishtukia ni kutokea kwenye malezi. Kuna watu wametengeneza kawaida ya kuwa wanajishtukia kwa sababu ya malezi walioyapata. Unajua, kwa asilimia nyingi sana kila mtu hapa duniani ni tokeo la malezi ya aina fulani. Malezi ambayo ameyapata alipokuwa mdogo, wakati yuko na wazazi wake au walezi, ndugu na jamaa na marafiki, ndio kwa namna moja au nyingine yametengeneza zaidi ya asilimia 80 ya maisha yake. Mara nyingi wataalamu wa mambo ya saikolojia na ukuaji wanasema mtu anachukua miaka 12 tu kutengeneza msingi wa maisha yake yote. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilitokea kwako, kila kitu ambacho ulifanyiwa na watu wako wakati una miaka 0 mpaka miaka 12 kinaamua sana tabia zako. Na kwa bahati mbaya kuna watu walikutana na wazazi ambao pengine ni kwa kutokujua au labda ni kwa makusudi wameweza kubomoa uwezo wao wa kujiamini. Kuna wengine hawakupewa nafasi kabisa, kuna wengine walikuwa wanafokewa sana, kuna wengine walikuwa very abused kiasi kwamba imefikia sehemu hawawezi kujiamini kabisa. Chanzo kingine ambacho kinasababisha watu wawe na tabia ya kujishtukia ni kutengeneza kawaida ya kujikataa. Kuna baadhi ya watu imekuwa ni kawaida yao kujikataa. Kuna ile kusema kudoubt kwamba naweza kweli, lakini kuna mtu imekuwa ndiyo kawaida yake tokea yeye ameanza kuwa na akili zake timamu. Kwenye kila kitu, kwenye kila jambo anajikataa, anajikataa, anajikataa. Sasa ile unavyokuwa unafanya kitu tena na tena inatengeneza kama inakuwa tabia yako. Mwisho wa siku unakuwa ndio mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo chochote kinachotaka kutokea kwako, adui namba moja anakuwa ni wewe, kwa sababu wewe haujawahi kujipa ruhusa ya kuona kwamba unaweza, unatosha na unastahili kupata vitu ambavyo unaweza kuvipata. Chanzo cha tatu ni hofu ya kuogopa kufeli. Lakini pia kuna hofu ya kuhofia kwamba utaweza kufanikiwa kama ambavyo umefanikiwa mwanzo. Hivi vitu viwili huwa vinaenda pamoja. Kuna watu wanajishtukia kwa sababu wanaogopa kufeli. Yaani kwake yeye kufeli ni kitu kikubwa sana, kinachomtisha, kinachomuogofya. Kwa hiyo kwa sababu tu kuna ile uwezekano unaweza ukapata matokeo kinyume na vile ambavyo inatazamiwa kupata, mtu anakuwa ana hofu, anashindwa kufanya kile kitu ambacho anatamani kufanya. Meanwhile, matokeo kuwa kinyume ni sehemu ya mchezo. Unaweza ukafanya kitu vizuri kabisa, ukawa umejiandaa kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku ukashindwa kuachieve kama ambavyo ulitarajia kuachieve. Kwa hiyo kuna hofu ya kuogopa kufeli, lakini pia hofu ya kuhofia kwamba pengine utaweza kupata matokeo kama ambayo umepata mwanzo. Kwa hiyo hii inasababisha watu wengi waingie kwenye hali ya kujishtukia. Na kitu cha mwisho ni kuwa na experience mbaya. Kama kuna matokeo ambayo umewahi kuyapata wakati uliopita ambayo hayakukuridhisha au labda yalikuumiza, yanaweza akapelekea ukajikuta unajishtukia, kwa sababu una picha la kutisha liko nyuma yako. Kila ukikumbuka ile picha inakutoa nguvu, inakutolea ujasiri wa kuweza kujiamini. Sasa unawezaje kumalizana na hii changamoto ya kujishtukia? Nina uhakika kwanza hadi kufikia hapo umeshaelewa picha kubwa, yani umeelewa dalili za mtu ambaye ana changamoto ya kujishtukia. Kwa hiyo unaweza ukamuasesi rafiki yako, ndugu yako, mtoto wako au wewe mwenyewe ukajiasesi. Lakini pia umeelewa kujishtukia iko kwenye kategori kama mbili. Kuna ile kujishtukia kwenye kitu fulani, lakini pia kuna ile ya jumla, mtu anakuwa anajishtukia maisha yake yote kwenye kila kitu, yeye anajiona ni mtu duni. Sasa unawezaje kutoka kwenye hii changamoto ya kujishtukia? Njia ya kwanza tunasema practice self love. Jaribu kufanyia zoezi la kujipenda wewe mwenyewe. Na mimi nasisitiza sana kwenye kujipenda wewe mwenyewe, tumia njia ya kujiambia maneno uonyeshe kwamba unajipenda, unajithamini. Unajua Mtu wa kwanza anayetakiwa kukupenda kwenye maisha yako sio mpenzi, sio mzazi, sio rafiki, ni wewe mwenyewe. Watu wengi hawajawahi kujipa nafasi ya wao wenyewe kujipenda. Ndio maana inakuwa changamoto kujiwakilisha mbele za watu kama mtu ambaye umependwa. Watu wengine wote wakikupenda alafu wewe ukashindwa kujipenda, inakuwa haisaidii kitu. Utajikuta kwenye hali ngumu sana ya maisha. Lakini pia hata kama watu wengine wengi watakuwa wameshindwa kukupenda, wewe ukiwa unajipenda na kujithamini, unafungulia milango na kuongeza nafasi kubwa ya watu wengine kukupokea kama mtu ambaye unapendwa na umetoshelezwa. Sasa unawezaje ku practice self love, kujipenda? Tumia njia ya maneno, na maneno haya matatu mimi nayaamini yana nguvu sana. Neno nakupenda, na kuamini na nakukubali. Tengeneza utaratibu wa kuwa unajiambia haya maneno tena na tena. Ukikaa tu wewe mwenyewe, unaweza ukawa unajisemea kimoyomoyo, unataja hata jina lako kwamba Severino nakupenda, Severino nakuamini, Severino nakukubali. Mwanzoni inaweza isilete matokeo kwa haraka, lakini kadiri ambavyo unaendelea kuifanya hiyo affirmation tena na tena, unajizungumzisha wewe mwenyewe, unaziambia akili zako kwamba wewe unajipenda, unajikubali na unajiamini. Mwisho wa siku hiyo hali itakuwa ndiyo jumla yako yote, ndio itakuwa kawaida yako ya maisha, ndio itakuwa hisia zako za ndani. Na ikifika hapo utakuwa umefika kwenye kiwango kizuri sana cha kuweza kujikubali, kujipenda na kujiamini, kwa sababu hautakuwa unajishtukia tena. Kitu cha pili ambacho unaweza ukafanya, njia ya pili ni kutumia zaidi maswali pale ambapo unataka kufanya conclusion ya mambo fulani. Kwa mfano, unataka labda kuanzisha biashara, lakini kikawaida kuna ile hali ya kusema I say, mtaji sina, siwezi kufanya. Au labda huyu mwanamke anaonekana high classic, siwezi kumfuata na kuomba namba yake na kuzungumza naye, anaweza akanitoa nishai. No, usitumie conclusion, tumia maswali. Badala ya kusema siwezi kufanya biashara kwa sababu sina mtaji, jiulize, okay, nataka kufanya biashara, nawezaje kufanikiwa kupata mtaji? Nitumie njia zipi ili kupata mtaji ili niweze kufanya biashara nayoitaka? Baada ya hapo utashangaa akili yako inaanza kufungua milango ya kuweza kufikiri na sio kujifungia kwenye conclusion kwamba hakuna mtaji. Unajaribu labda kuuza bidhaa, kila ambapo umepambana kuuza hiyo bidhaa sokoni imekuwa na changamoto, haifanikiwi kuuza kama vile ambavyo ulitamani iweze kuuza. Baada ya kusema mimi nimeshindwa, siwezi tena, no, jiulize, baada ya kutumia njia zote ambazo nimetumia, kuna kitu gani kingine cha ziada naweza nikafanya ili kuweza kuongeza mauzo ama kuboresha mambo fulani fulani ili niweze kuweza kuuza zaidi. Kwa hiyo tumia maswali kuquestion conclusion zako, kuquestion situation mbalimbali ili uweze kutafuta majibu kuliko kutumia mfumo wa kufunga jalada kwa kusema siwezi, sitafanya, nimeshindwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Njia ya tatu unaotakiwa kuitumia ili kumaliza tatizo la kujishtukia ni kutambua nafasi yako. Unatakiwa uweze kuitambua nafasi yako. Wewe kama mtu kwenye hii dunia ni nini? Wewe kama mtaalamu kwenye ulimwengu wa biashara na fedha ni nani? Wewe kama mwanafamilia ni nani kwenye familia? Tambua nafasi yako. Na sio tu ishie kwenye kutambua nafasi yako, lakini pia kaa kwenye nafasi yako, kwa sababu ukitambua nafasi yako umepata tiki moja. Ukikaa kwenye nafasi yako umekuwa mtawala kwenye lile eneo ambalo upo. Kosa kubwa wanaolifanya watu wengi, hawatambui nafasi zao. Nafasi hizi zimegawanyika kwenye vitu mbalimbali. Almost kwenye kila kitu ambacho unakuwepo kunakuwa na nafasi yako, na kama utakuwa kwenye kitu ambacho hautambui nafasi yako, ni rahisi sana kutoiona thamani yako kwenye kile kitu, kwa sababu thamani ya mtu inatokana na nafasi ambayo huyo mtu yuko nayo kwenye hicho kitu. Kwa mfano, hapa duniani tu, kwa sisi tu kuwepo hapa duniani, kila mmoja na nafasi yake. Swali la msingi, wewe nafasi yako ni ipi kama mtu ambaye yuko duniani? Mwafrika mwenye ngozi nyeusi, Mtanzania ambaye umesoma mpaka form 4, nafasi yako ni ipi? Nafasi yako ni ipi? Uwe mwanamke au mwanaume, nafasi yako ni ipi? Lazima utambue nafasi yako. Kisha itambua nafasi yako kama mtu hapa duniani, Tambua pia nafasi yako kama mfanyakazi au mfanyabiashara, mtu mwenye uwezo, mwenye ujuzi kwenye ulimwengu huo wa thamani. Unaongeza nini wewe as individual? Wewe kama mtu binafsi unaenda kuongeza nini? Unapokuwa unatambua nafasi zako, unakaa kwenye vile vitu, moja kwa moja unaondoa doubt zote, kwa sababu hautakuwa na nafasi ya kujishtukia, kwa sababu unajua kwa uhakika wewe ni nani, kwa nini upo kwenye hicho kitu na kitu gani unatakiwa kudeliver wakati upo kwenye hicho kitu. Njia ya nne ni kufanya self assessment. Kwa nini unafanya self assessment? Unafanya mapitio kuhusu wewe mwenyewe ili kuweza kugundua namna ambavyo umefanikiwa kwenye mambo yaliyopita. Moja kati ya jambo moja la hatari ambalo watu wengi wanalifanya ni kutokuwa na kawaida ya kutambua wao ni watu wa thamani kwa kiasi gani. Kuna watu wamefanikiwa kupata matokeo makubwa sana kabla ya leo hii, kabla ya kuanza kujishtukia, lakini inafikia hatua anasahau kabisa mafanikio yote ambayo amewahi kuyapata. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kawaida ya kufanya self assessment na una take record ya mambo ambayo umefanikiwa. Ulifanikiwa kuuza mauzo kiasi fulani, ulifanikiwa kwenda sehemu fulani ukazungumza, watu wakapenda, ulifanikiwa kufanya kitu fulani. Rekodi vile vitu, yale mafanikio yako. Nyakati kama hizi ambazo unapitia hali ya kujishtukia, hali ya kujikataa, unakuwa unasoma vile vitu, unajikumbusha wewe ni mkuu kwa kiasi gani. Kwa hiyo fanya self assessment ya mafanikio yako uweze kujikumbusha. Lakini pia kwenye hiyo hiyo kipengele cha self assessment, tengeneza kawaida ya kuwa unarekodi baadhi ya matukio ya msingi ambayo yanatokea kwenye kazi zako na maisha yako binafsi. Njia ya tano unayotakiwa kuitumia ni kutumia muda mwingi zaidi na watu ambao wanakuamini. Kuna watu ukikaa nao ni rahisi sana hata wewe kuweza kujiamini. Moja, wanakukubali. Mbili, wanakuamini. Tatu, wanakupa nafasi. Shauku yao kubwa ni wewe kufanikiwa. Ukikutana na watu kama hawa, utakapokuwa na watu kama hawa, wang'ang'anie na komaa kutumia nao muda mwingi zaidi kuliko ambavyo unatumia na watu wengine wote, kwa sababu katikati ya hawa watu utakuwa motivated, utapata uhakika, utapata ujasiri wa kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Njia ya sita ni kuacha tabia ya kujilinganisha na wengine. Imekuwa ni kawaida kwa watu wengi kujiona wao kutokea kwenye picha za watu wengine. Yaani yeye kama yeye haoni amefanikiwa mpaka aangalie fulani amefanyeje. Yeye kama yeye hajioni ana uwezo mpaka aangalie fulani yukoje. No, usiwe na kawaida ya kujilinganisha na kwa watu wengine, kwa sababu kitu cha kwanza cha msingi unachotakiwa kutambua hapa duniani, wewe ni wewe. Kama kuna kitu cha kwanza kinachokutofautisha na watu wengine, wewe ni wewe na watu wengine sio wewe. Kwa hiyo wewe hauwezi kuwa wao na wao hawawezi kuwa wewe. Kwa hiyo don't ever compare yourself with others. Jambo la mwisho unaloweza ukalifanya ni kutafuta msaada wa mtaalamu. Kama kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, it is far better kama ishu yako imekuwa ngumu sana kuweza kuibadilisha wewe mwenyewe. Kosa kubwa ambalo nimekutana na watu wengi kwenye counseling session, kwenye mafunzo, watu wengi wanalifanya ni kuassume kwamba anaweza akadili na mambo yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo unaona kabisa yameshaanza kuvuka uwezo wako, yameshaanza kukuzidi nguvu. Kwenye vitu kama hivyo, kwenye hali kama hizo, tafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia, tafuta mentor, tafuta coach anaweza kufanya kazi na wewe hatua kwa hatua kukusaidia kupata taarifa, kujenga uwezo na kukabiliana na hilo jambo na kulimaliza kabisa. Thank you so much. Nina hakika utakuwa umejifunza kitu fulani, itakuwa imekusaidia na kukubariki kwa namna moja au nyingine. Usisahau kushare na watu wako. Kama haujasubscribe, unaweza ukasubscribe, unaweza ukaniachia comment kuniambia nini umejifunza, na zaidi sana tuendelee kujifunza. Tukutane kwenye session inayokuja. Thank you so much for having me.